Habari. Leo mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kutangazia serikali za Ulaya pamoja na serikali pamoja na wanani na watu wa Ulaya. Ningependa kuwatangazia hii. Afrika ni continent ya Wakristo, sio continent ya kishetani. Therefore, ikabidi Afrika iendelee kumwogopa Mungu. Ikabidi iendelee kumwogopa Mungu. Afrika haitakubali usodoma unao nyinyi wanani wa serikali za Ulaya za weupe zinaouleta Afrika. Usodoma wa Afrika haitaukubali. Kwa sababu hiyo ni dhambi inamwagesi Mungu, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Bila mimi kuongea, nadhani mnajua ni kwa nini Mungu alilipua Sodoma na Gomora. Sie wa Afrika tulizaliwa kwa baba na mama ambaye ni mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Sisi hatukuzaliwa kwa mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke. Ndiyo. Mungu aliumba Adam na Eva ambaye ni mwanamke na mwanaume. And together they become one. Mungu hakuumba Adam and Steve ama Eve and Eve. Mnasikia? Kwa hiyo napenda kuwajulisha leo ili mjue maovu yenu kaeni nayo nyinyi peke yenu. Kuyaleta Afrika kwenye Christian continent hamuna. Mwafrika yeyote atakayekuwa Msodoma, atakayekubali maovu ambayo yanamwagesti Mungu kama hayo, lazima huo Mwafrika akafungwe, kwa sababu Usodoma haukubaliwi katika African continent ya Christian continent, haikubaliki. Usodoma haukubaliki. Hatutaki Afrika iende kuzimuni, tunataka kuiona Afrika ikienda mbinguni. Narudia tena, hatutaki kuona Afrika inaenda kuzimuni, tunataka Afrika iende mbinguni. Therefore, lazima tukakeep Afrika clean katika hizi dhambi zinazomwagesti Mungu. Ndiyo, lazima. Microchip yenu tunaomba mkakae nayo Ulaya. Sikisisikisi kaeni nayo Ulaya kwenu. Tafadhali msisubutu kuileta katika continent ya Christian Africa. Nawaomba, kaeni na maovu yenu Ulaya, msisubutu kuyaleta katika Christian continent ya Afrika. Afrika itazidi endelea kuwa Christian continent, haitabadilika, itaendelea kuwa ile ile. Lazima Afrika imuogope Mungu, lazima. Hatutakubali maovu mnayoyaleta kwa Afrika, kutaka kunani kuangamiza Afrika na kutaka Afrika iende kuzimuni kama nyie, hatutakubali. Ndio maana ninasema kwamba kaeni na maovu yenu huko, msisubutu kuyaleta Afrika. Afrika lazima imuogope Mungu, lazima iendelee kuwa Christian continent, lazima imtii Mungu, lazima imuogope Mungu. Kwa hiyo maovu za dhambi zenu hizo hakuna Afrika kuzikubali, hatutazikubali. Ndiyo. Kwa hiyo serikali za weupe za Ulaya pamoja na weupe wa Ulaya, kaeni mkijua hii kitu tangia leo. Asanteni sana. Queen wa Amani ya Afrika. Merci.